Watumishi wa Mungu, ninawasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo ni siku ingine nzuri ambayo Mungu ametupatia kibali cha kuwa machoni penu. Kwa hiyo nawasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ndiyo nilitaka tujifunze somo ndogo siku ya leo. Tuombe Mungu kwanza mbele ya yote. Ninakushukuru ee Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, kwa kunipatia kibali cha kuwa mbele ya watu wako siku ya leo. Baba, useme nao kupitia kinywa changu. Uwabariki wote ambao watasikia neno hili. Ubariki kazi zao, ubariki kila kitu wanachokifanya Bwana, ambacho kinakupendeza wewe. Uwape nguvu ya kutembea katika haki yako na wokovu wako. Uwape kukujua wewe Yesu Kristo, Bwana wa pekee, Mungu mwenye nguvu, unayestahili sifa na utukufu. Wakusikilize Bwana, waisikie sauti yako, na pia uwape nguvu za kutembea katika kweli yako siku zote za maisha yao. Kwa jina lako Yesu Kristo Bwana wangu ninaomba na kuamini, amen. Ndugu zangu, somo la leo tunalitoa katika kitabu cha Yohane sura ya 13 mstari wa 34. Inasema, amri mpya ninawapa ninyi, mupendane kama mimi nilivyowapenda ninyi, ninyi mupendane vile vile. Hivi watu wote watajua ya kama ninyi ni wanafunzi wangu, kama ninyi mkiwa na mapendo ninyi kwa ninyi. Amen. Amri mpya ambayo Mungu ametupatia Yesu Kristo Bwana wetu ni kupendana sisi kwa sisi. Makanisani kwetu tunapopatikana, mahali tunapoomba, tunapokusanyika, hata manyumbani kwetu, maisha ambayo tunaishi sisi na majirani zetu ndio ambayo yanaweza kuonesha upendo wetu, na ndio ambayo yanaweza kuonesha kuwa huyu ni Mkristo na huyu sio Mkristo. Lakini wakati unaishi nyumbani, ugomvi kila siku na majirani zako, ugomvi na marafiki zako, wewe ni mtu wa fujo tu, hapo unaonyesha wazi ya kwamba wewe hujaokoka. Kwa kuwa mtu aliyeokoka ni mtu ambaye anapenda sana kuwa na amani na watu wote. Ndio maana neno la Mungu linasema tafuteni sana, tafuteni kwa bidii kuwa na salama na watu wote. Mnapokuwa na salama na watu wote, hili inaonesha, yani kuhubiri sio tu mpaka usimame kwenye mitandao ya kijamii au mpaka usimame kanisani wewe Biblia uanze kuhubiri. Hapana. Kuhubiri, mahubiri ya kwanza yanaoneshiwa na matendo yako. Matendo yako ndio yataonyesha kweli huyu ameokoka. Na huku watu ambao watataka wajifunze kupitia wewe, kwa sababu wanaona matendo yako, wanaona unaishi na watu, unaishi kwa upendo, unampenda kila mtu, awe maskini awe mtajiri, unampenda, unaishi kwa usalama na kila mtu. Yule ambaye anakukosea tena wewe ndio unaenda unamuomba msamaha, unasema wa ndugu yangu, tusameane, biishie pale. Ukifikia kiwango hiki utakuwa umefikia kiwango kikubwa cha wokovu. Mapendo, mapendo. Usimdharau mtu. Kila mtu muone kama ndugu yako tu. Hata yule anayekuchukia, yule ambaye anakusema vibaya, unamtizama tu, unamwombea Mungu. Hayo ndio mapendo yanayohitajika. Ndugu yangu, tupendane sisi kwa sisi. Kanisani kwetu ambako tunasali, tuache kusemana. Ulikuwa na mwenzako kanisani, unatoka nje unaanza kumsema vibaya. Hayo sio mapendo. Mpende kila mtu. Ni vigumu sana kumpenda Mungu wakati haumpendi jirani yako ambaye unamuona. Unawezaje kumpenda Mungu ambaye haumuoni wakati unashindwa kumpenda jirani yako ambaye unamuona? Kazi tu kubakia unasema ule iko hivi. Unaweza kuchambua, yani unamchambua yeye yote kuanzia kwa sura, unamfikisha mpaka kwa miguu yake. Unasema miguu iko hivi, mikono yake iko hivi, nini iko hivi. Wote walimuumba. Mpende kila mtu. Hivyo hivyo kisi unamuona, mpende tu. Hata kama yeye anakuchukia, wewe mpende. Mpende ndugu yako, usimchukie ndugu yako. Hata kama anakudhulumu, mpende tu. Mpende tu. Mpende tu. Mpende kila mtu. Neno langu la leo ambalo nawaletea linasema kuhusu upendo. Mpende kila mtu. Upendo wako uanzie nyumbani kwako na kote kwenye uko naenda, uoneshe upendo. Uoneshe ya kwamba uko na Mungu wa upendo ndani yako. Sio useme tu Mungu wangu ni Mungu wa upendo wakati wewe mwana mtoto wake wewe hauna upendo. Itakuwa it make sense. Jitahidi sana uwe na upendo.
Jitahidi sana uwe na upendo. Unaposikia roho ya chuki na kwenda ndani yako, ikemee hiyo roho, kwa maana sio roho inatoka kwa Mungu. Roho inatoka kwa Mungu ni roho ya upendo, kwa sababu Mungu mwenyewe ni upendo. Na amri mpya ambayo ametupatia Yesu Kristo anasema, amri mpya ambayo mimi nawapa, mpendane ninyi kwa ninyi. Umpende kila mtu, ndugu yako mpende, adui yako pia mpende, umwombee kwa Mungu abadilike. Lakini kila siku kuombea apigwe apigwe apigwe, wakati unashindwa kumwombea abadilike, ndugu yangu, utaulizwa siku moja. Kwa hayo machache, ndugu yangu, Mungu awabariki sana.